Yes, my good people, welcome back to our YouTube channel. Guys, William Ruto, the President of the Republic of Kenya, amekuwa confronted na governor of Nyeri County ambaye ni Governor Mutahi Kahiga. Huyu jamaa unajua guys, even if Rigathi Gachagua aliweza kuwa impeached, but ni mtu ambaye amebaki na ukweli kwamba yeye ataendelea kuconfront William Samoei Arap Ruto until last minute. Unaona watu wangu, Governor Kahiga fearlessly, huyu jamaa anaongea without any fear, ana direct speech yake kwa William Samoei Arap Ruto ambaye ni rais wa Kenya na yeye ni governor wa Nyeri County. So we want us just to listen. Tunataka tusikize kwanza kabla nikupotezee time. Allow me to welcome you inside Raipenda Evans Online TV. Guys, nilikuambia kwamba hii ni channel ambayo umekuwa ukisupport fully hadi saizi bado una support. So nasema asanteni sana kwa support yenu ambayo mnaendelea kuoffer ndani ya hii channel, kwa sababu haikuangi rahisi mtu kujitolea eti na kusupport, haikuangi rahisi. So nikiona jinsi ambavyo mmenisupport, then always that's why nasema asanteni sana. Unaona watu wangu, na wale wageni ambao wanatazama hii video kwa mara ya kwanza, tafadhali chukua sekunde zako tu mbili ukaweze kujiunga na hii channel ya Raipenda Evans kwa kubonyeza alama ya subscription. Ukishabonyeza alama ya subscription hapo chini, then next time tukipost video kama hii, YouTube community watakuwa na recommend ili uweze kuangalia video nyingine ambayo tutakuwa tumepost. Unaona watu wangu, kwa hivyo make sure if you want me to know that tuna communicate, make sure una like video watu wangu, ili tuweze kupiga hatua. So tunataka tusikize message ya Governor Kahiga to William Samoei Arap Ruto, kwa sababu William Ruto amekuwa kichwa maji, then wameanza kudeliver messages ziweze kumfikia. Sikiza.
Nĩ Rigathĩ wa Gachagua tukire wahiũkĩrwo ũkauga "Rrrr," ũkaina kĩ ithe tiguo twerirwo nĩguo twerirwo kana tiguo? Koguo ndĩramera atĩrĩ, mkiona tumenyamaza, wachaneni nasi. Sisi tunafuata yule tumeambi, akisema tuongee no augĩte tukire tukire kwahiũha ũgeka atĩa ũkaina rwĩ na matigane na ithuĩ tuthie ũkarũge no nĩ tũgũkĩenda kuga ũũ. Our deputy president Rigathi Gachagua mulimwangusha kwa njia tunayoelewa. Sasa tunawaombeni wachaneni na yeye. Maneno ya kumfuata kwenda Limuru kumpiga sijui kufanya nini, wachaneni na Rigathi. Si mlimuondoa? Si shida za Kenya ziliisha? Sasa kila kitu iko, hata unga imeanguka bei. Kama mtu tugwete. Walipomuondoa si mambo yote imekuwa mazuri? Si walisema shida yetu ni Rigathi Gachagua? Ama nyinyi hamkusikia? Mimi nataka niseme hivi. Kwa sasa tunapoongea, naibu wa rais, sisi kama Nyeri, SHA peke yake iko na deni yetu ya 289 million as of 8th of December. Sasa Mukurweini hakuna dawa, Nyeri town hakuna dawa, hospitali zangu hazina dawa sababu hizo pesa zote zinatakikana kulipwa na SHA. Tene turoyaga mbeca icio tukagurira andu ndawa. Riu ikirite kuu ni uraigua 1.4 billion kuria iroretio. We want to say this 104 billion. Tungetaka kusema hivi, kama SHA inatakikana ifanye kazi, pesa za mahospitali zilipwe. Wale ambao tumetibu pesa, nilikuwa nauliza saa hii chief officer ananiambia we are owed 289,000 as of 8th, Your Excellency, na 900,000, almost 270,000, 270 million. Hizo pesa zingekuwa katika account zetu na tungekuwa tumenunua madawa. Sasa tukisema hivyo tunaambiwa tunapiga SHA na watu wetu wanaumia. So tungetaka tuseme hayo mambo tafadhali yaangaliwe. Jambo lingine ambalo tungetaka tuseme tukiwa tu mahali hapa ni kwamba kama tunaongea maneno ya, unajua tunakumbuka jinsi mlivyokuja kwetu, wewe na rais, mlikuwa watu wanyenyekevu, mlikuwa mnatuomba kura.
Sasa kila kitu ni kifua. Ng'ombe na si ya mtu idungwe. Ama namna gani? Na sisi kama county tunapeana vaccination. Githĩ tũtithecaga ng'ombe cianyu? Tũrĩ tuoka na rũthanju. Rĩu kaĩ gũthire atĩa bũrũri ũyũ? Rĩu niĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, o ũguo mũthamaki witũ atwĩrĩte tũkire, wahiũkĩrwo ũgeka atĩa? No twĩre our deputy president, ithuĩ tũtiĩtagwo numa ũhe. Na nĩndĩrenda kũgweta haha tondũ andũ a mũkũrwe-inĩ ũrĩa mahana maroiga kana ũrĩa maikaire. Niĩ na gũkũ nja ndĩrathiĩte ngauga atĩrĩrĩ, rĩu tondũ gĩtĩ gitũ kĩa Rigathĩ nĩ gĩathiĩ rĩ, itĩ icio ingĩ ciatigara tũreherwo Nyĩrĩ. Ndĩrenda gũkwĩra ũũ, ndĩrerirwo matirenda gĩtĩ ona kĩmwe Nyĩrĩ. Ndiũĩ kana inyuĩ nĩ mũrenda mũheo gĩtĩ. Ithuĩ tũtiĩtagwo numa na ũ. Ithuĩ gĩtĩ kĩrĩa tũrenda rĩ, na ni vizuri tuseme hapa isikike, kama kuna kiti kitaletwa Nyeri ni kiti kimoja cha president. Ama nyinyi mnasema gani? Kama kuna kiti, nimesikia kuna viti inatafutwa, sijui ati interior, sijui mawaziri. Sisi hatu, nyinyi mnataka mawaziri? Yaani tunyang'anywe Rigathi akiwa deputy president tuletewe mawaziri. Inyuĩ nĩ mũkũmenda? Koguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, andũ arĩa maretwo makerwo nĩ makũheo gĩtĩ, maheo na maikarage Nairobi. Kana atĩa? Maheo matigakinye kũ? Kana inyuĩ nĩ mũkũmamũkĩra? Eh? Mũndũ no agĩtuĩke atĩ ũrĩnumaga nĩgetha ũhe. Ithuĩ tũtichenjanagĩrio ũguo. Kwa hivyo Kaguchia, mkiwa huko Nairobi muambie, si umesikia public opinion? Na ni mimi nimefanya public participation. Nilikuwa nafikiria ati wanataka, waliniambia nisijaribu. Na tondũ nĩ kwarĩ marĩtwa mahĩtanagio gũkerwo Mũtahi wa Kagwe, Mũtahi wa Kahiga, manjĩrire ndingĩhĩtia njoe niĩ tũkumanwo nao ta Maathai na Thurarĩ na kanua kao, ũguo nĩguo manjĩrire.
Unaona watu wangu? So huyo ni Governor Kahiga. And by the way guys, hii mambo ya SHA, mambo ya SHIF, hao watu wanafaa kutuambia kwanza hii mambo ya SHIF, mambo hao majamaa wanafaa kutuambia kwanza NHIF, hizo do za NHIF zimeenda wapi? Kwa sababu kuna mtu guys wamekuwa wakilipa do na hajawahi gonjeka. Wamekuwa wakilipa miaka zote hajawahi gonjeka. So hizo do zimeenda wapi? Hao watu wanafaa kutuambia ndiposa waendelee na mambo ya SHIF na SHA. Unaona watu wangu, kwa sababu Wakenya wanaenda kuumia tena mambo ya registration. Kwa sababu ukiangalia pia kufuatilia hii mambo ya SHA guys, utakuja kuona hii SHA haiwezi cover, siwezi chukua hiyo SHA mimi then niandike mama yangu, niandike baba yangu, ama niandike mtoto wangu. Kama ni mimi ni mimi tu, kama ni mtoto wangu ni mtoto wangu tu, kama ni mama yangu ni mama yangu tu. Unaona watu wangu? So hiyo inaleta ma problems kwa Wakenya. That's why unaona kila kitu ambacho William Ruto anaamka nayo watu wanakataa. Hawakatai bure kwa sababu washafuatilia ndani. Unaona? Hii mambo ya kuchanja ng'ombe. Why is it that ng'ombe ni ya mtu binafsi? So why is it that unataka kuchanja ng'ombe? Hiyo ni dawa gani unataka kudungia mang'ombe ili wafanye nini? Ili ng'ombe ziwe na problems. Ama ng'ombe wawe na problems zenye zita create tena maugonjwa zingine mingi ambazo wale wenye wako na chemist wako na sijui inaitwaje hii sijui inaitwaje hii hospitali ya ng'ombe, sijui inaitwaje, au wenye wako na manini na madawa za ng'ombe wawe wanapata do. So William Ruto amepanga kitu kaa hiyo, unaona? Unaona guys, so I don't know wewe unafikiria aje jinsi ambavyo William Ruto program zake zinaendelea ama strategy zake za kubadilisha nchi ya Kenya zikoje? Ziko sawa? Wewe unaona ziko sawa? Kwa sababu watu wengi wameona, percentage ya watu wengi wameona William Ruto anaenda nyumbani 2027. So I don't know wewe unaona aje? Utakuwa unaniambia kwenye comment section. Kwa hivyo guys, allow me to end from there. I'm Raipenda Evans from Raipenda Evans Online TV. Kuwa na siku tu njema hadi wakati mwingine. Bye bye.